Kwanza niseme makosa mengi ambayo yalikuwa yamefanyika leo, Dodoma Jiji walifanya makosa ya kimchezo, lakini si makosa ya kimbinu kwa maana ya kushindwa kutekeleza kile ambacho mwalimu pengine Masud Juma alikuwa anakusudia kwenye mchezo wa leo. Kwanza mbinu ambazo mwalimu alikwenda nazo Masud Juma, binafsi nilikuwa naona uhodari mkubwa wa namna ambavyo alikuwa ameingia kiushujaa hii leo mbele ya Simba, kwa sababu Dodoma Jiji walikuwa wanakwenda kwenye mchezo wa leo wakijua kabisa hawakufanikiwa kupata matokeo katika michezo yote ambayo wamekutana nao Simba tangu waweze kupanda ligi. Simba wamekuwa wakinufaika zaidi kwenye kupata matokeo mbele ya Dodoma Jiji. Kama ulivyotangulia kusema, mchezo wa kwanza kwenye msimu huu Dodoma Jiji walipoteza kwa goli 1-0 wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Lakini walikuja kwenye mchezo huu kwa namna yoyote ile kama underdog, kwa maana wao walikuwa ni wadogo zaidi ukilinganisha na Simba. Kwa namna yoyote walikuwa wanatakiwa kufanya kazi mbili katika mchezo wa leo. Kazi ya kwanza kuwazuia Simba wasifunge, na kazi ya pili kufanya wao waweze kufunga mabao. Jambo ambalo kimsingi lilikuwa ni gumu zaidi. Maana yake kulikuwa na nguvu ya ziada inahitajika, na ni kweli ulikuwa unaona nguvu ya ziada walikuwa wamekwenda nayo katika mchezo wa leo. Kwanza walikubali kucheza katika mara mbili, kwa maana wacheze nyuma kuwazuia Simba wanapokuja, lakini pia wakati Simba wamepoteza ule mpira, kwa maana ile movement ya kwenda kushambulia Simba imepotea, wanapoupata mpira wao waende wakashambulie wote. Na ndio maana ulikuwa unaona dakika 45 za kipindi cha kwanza mpira ulikuwa unachezwa kwa zamu, kwa maana watakapopata mpira Dodoma Jiji walikuwa unaona kabisa wanafika kwenye lango la timu ya Simba wakicheza kwa pamoja, lakini wakati fulani ulikuwa unaona wanarudi nyuma kwa kiasi kikubwa, kwa maana walikuwa wanaibia kucheza low block, wanacheza nyuma kwa wingi, wanakwenda kushambulia kwa wingi. Na ndio maana kwa mazingira hayo ulikuwa unaona Simba wanapata shida kubwa. Wakati fulani unaweza ukajiuliza kwa nini Simba walionekana bora zaidi katika mchezo dhidi ya Biashara na hii leo dhidi ya Dodoma Jiji ubora wao umeonekana mdogo. Ni kwa sababu mbinu ambayo imetumika na Dodoma Jiji walikuwa wanawapa nafasi ndogo zaidi Simba ya kuonyesha ama ya kucheza. Ukumuona Sakho ambao ulimuona katika mchezo uliopita, ukumuona Chama yule ambaye tulimuona kwenye mchezo uliopita, kwa sababu walikuwa na space ndogo zaidi. Dodoma Jiji walikuwa wanafika katika maeneo, lakini eneo la katikati ulikuwa unaona Salmini Hoza ambaye kimsingi ulikuwa unamuona kwa namna ambavyo wanawajibika katika eneo la katikati. Alikuwa anawapa ugumu kina Erasto Nyoni pamoja na Mzamiru Yassin katika eneo la katikati kufanya matengenezo ya kwenda kushambulia. Na pia ulikuwa unaona namna ambavyo Sakho alikuwa anazibwa kwenye kukimbia. Kwa binafsi niseme waliwini katika kipindi cha kwanza kwenye mfumo huo, lakini kipindi cha pili yani kwa mazingira yoyote unavocheza mpira ukilazimisha uchezewe kwenye eneo lako zaidi kuliko wewe kwenda kucheza katika timu pinzani, tafsiri yake ni kwamba unakaribisha mazingira ya kutengeneza makosa zaidi kwenye lango lako, na makosa haya maana yake yanaweza yakanufaisha timu pinzani kupata set pieces, kwa maana inaweza ikawa ni kona au inaweza ikawa mkwaju wa penalty. Sasa kilichopo ni kwamba kipindi cha pili Dodoma Jiji walirudi zaidi mwanzoni mwa kipindi cha pili. Kwa hiyo maana yake Simba walikuwa wanalazimisha kutengeneza mazingira ya kucheza kwenye eneo la Dodoma Jiji, na ndio maana utaona Simba walipata penalty katika dakika za mwanzoni kipindi cha pili, jambo ambalo kimsingi kiakili lilikuwa limetoa wachezaji katika zile mbinu ambazo wameingia mwanzoni, na ndio maana utaona mabadiliko ya kumuingiza Kibu Dennis, mabadiliko ya kumuingiza Rally Baloa, Jimson Mwinuke yalifanya Simba iendelee kuwa bora zaidi kwenda kupiga kambi katika eneo la timu ya Dodoma Jiji, na ndio maana wakatengeneza tena makosa ya kumfanya Meddie Kagere aruke free header na kuweza kupachika bao la pili. Kwa yote ni kwamba Dodoma Jiji walizidiwa kwa ubora wa wachezaji, lakini kimbinu walikuwa vizuri zaidi katika mchezo wa hii leo.
Urejeo wa Kibu Dennis kutoka kwenye majeraha, unamuona Kibu Dennis mwenye ubora ule ule ambao alikuwa nao tangu awali kwa dakika hizi 10 ambazo ameingia?
Kwa dakika hizi 11 12 ambazo Kibu amecheza hii leo, binafsi ni yule yule kwenye tunasema kwenye action, kwa maana namna ambavyo alikuwa anaweza kupokea mipira, namna ambavyo alikuwa anaweza kwenda na movement, alikuwa yuko vizuri, lakini bado hauwezi kutoa tafsiri ya moja kwa moja kwenye reaction, kwa maana ya namna ambavyo anaweza akatumia nafasi kama vile ambavyo tulikuwa tumemwona mwanzo mchezo wa kwanza, lakini unamuona ni bado anakimbia, bado unamuona kwenye nafasi, bado unamuona anatoa nafasi, lakini ile tabia yake ya kupress unaiona, kucheza kwa nguvu bado unaiona. Kwa nafikiri ni Kibu yule yule licha ya kwamba ametoka kwenye majeraha.